Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Leo hii tuna kila sababu ya kuzungumzia lile swala ambalo limekuwa likizungumziwa na watu kila siku kwamba Zari the Boss Lady ndiye aliyekuwa mwanamke pekee ambaye alifaa kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz katika swala zima la mahusiano, kwa sababu kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kimekuwa kikionyesha swala hilo kwa undani zaidi. Moja ya wanawake ambao wamewahi kuwa na mahusiano na nguli huyu wa Bongo Flava nchini Tanzania, naweza nikasema Zari the Boss Lady, pia vile vile Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna. Lakini ukiachana na Wema Sepetu, hawa wengine wote watatu waliweza kupata watoto pamoja na Diamond Platnumz. Tukianza na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda, yeye akiwa alipata watoto watatu, wawili, Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia vile vile Hamisa Mobetto mtoto mmoja, Tanasha Donna pia mtoto mmoja. Nini watu wanakizungumzia? Ni swala kubwa sana, na ukweli umekuja kujulikana leo hii pale baada ambapo inaonekana moja kwa moja kwamba Tanasha Donna amekwenda mahakamani kwa ajili ya kutoa mashtaka yake akidai kwamba anahitaji masuala mazima ya haki baada ya ndoa yao kuvunjika. Haki ipi anahitaji? Baadhi ya mali ambazo anamiliki mtu mzima Diamond Platnumz anataka ili waweze kugawana. Watanzania wengi wamekuja juu baada ya lile swala ambapo wanasema kwamba Tanasha Donna hapaswi kufanya kitu kama hicho kwa sababu mali zote ambazo anazo Diamond Platnumz kwa sasa yeye alimkuta nazo. Na huo ndo ukweli. Mimi naweza nikasema ikianziwa moja kwa moja kwa Wasafi FM, Tanasha Donna aliikuta na alimkuta nayo mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile Wasafi FM, Wasafi TV zote alizikuta. Huo ndo ukweli, hakuna kitu ambacho hakijulikani. Watanzania wengi wamekuwa wakali na mbogo kama simba ambaye amejeruhiwa, kama vile ambavyo mtu mzima Diamond Platnumz ambavyo hufakamia show, na ndivyo ambavyo wanamiminika katika kurasa za Tanasha Donna na kuweza kuzungumza kila mtu ambacho anahisi ni sahihi kwa yeye kuzungumza. Huo ndo ukweli, lakini Tanasha Donna kiukweli hakupaswa kufanya hivyo kwa sababu leo hii imekuja kudhihirika ule usemi ambao watu wengi walikuwa wakiusema kwamba Tanasha Donna huenda akawa ameenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe na kuweza kujipatia pesa na mali ambazo anamiliki mtu huyo nguli wa Bongo Flava. Lakini naweza nikasema Zari the Boss Lady ni mama ambaye aliweza kupata watoto wawili na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku yeye hakuweza kuangalia vitu kama hivyo pale ambapo ilikuja kuonekana kabisa moja kwa moja kwamba mahusiano yao yanaweza yakavunjika. Yeye alikuwa mtu wa kawaida sana na alipoa kama ilivyo kawaida yake, kwa sababu yeye kwenye masuala mazima ya pesa na kila kitu na mali ambazo anamiliki zinaweza kumtosha yeye mwenyewe kuishi na watoto wake na kuweza kuwalea watoto wake moja kwa moja. Lakini nakukumbusha moja ya vitu ambavyo amewahi vifanya Zari ni kutoa ushauri wa karibu kabisa kwa bidada Tanasha Donna kwamba unakuwa unaingia katika mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini swala kubwa ni kwamba unapaswa kuwa makini na mtu mwenye akili ya ziada, kwa sababu siwezi kusema kwamba moja kwa moja unaweza ukapata unafuu au asilimia kubwa zaidi ya kuweza kuwa na mahusiano na mtu huyu katika maisha yako yote, kwa sababu ipo siku hataweza kukuacha. Na hayo yote aliyazungumza pale tu ambapo iligundulika kwamba Tanasha Donna ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Na hivyo Zari hakuishia hapo na kusema kwamba kama umeamua kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz unapaswa kuwa na akili na uweze kusevu pesa, kwa sababu maisha hayatabiliki. Leo na kesho unaachana na Diamond Platnumz. Unahisi maisha yako wewe na mtoto wako yatakuwaje? Basi uweze kuwa na pesa ya kutosha ili uweze kusaidika pale ambapo unakuwa umekosa msaada kabisa kutoka kwa baba wa mtoto. Hayo yalikuwa maneno ya Zari the Boss Lady pale ambapo alikuwa ametua nchini Uganda ambako alikuwa ameenda kwa ajili ya shughuli zake na akiwa na rafiki yake Akothee kutoka nchini Kenya. Nini unahisi kwamba Zari alikuwa amekiona mbele kabla ya kuendelea kutoa ushauri kama huo kwa mwanadada Tanasha Donna, na ikiaminika kabisa kwamba yeye Tanasha ndiye mwanamke ambaye alienda kuingilia kati na kusababisha masuala mazima ya uhusiano wa mtu mzima Diamond Platnumz yaweze kuvunjika. Kwa hivyo unaweza ukagundua Zari ni mtu ambaye kiukweli tunaongea ule kitu ambacho kinaeleweka, kwa sababu Zari ni mtu wa makamo, na hivyo wakati mwingi anakuwa anatumia muda wake kuona je, ni kwa namna gani anaweza akaishi na kwa namna gani anaweza aka make pesa nje ya kumtegemea mtu. Huo ndo ukweli, na hivyo aligundua kabisa kwamba Tanasha Donna bado ana akili ya mabinti wengi ambao umri wao haujafika mahala. Kwa hivyo akaona ni vyema akatoa ushauri, kama yeye tayari amekwisha pitia changamoto nyingi kama hizo, ni vyema ampe ushauri hata kama yeye ndiye aliyesababisha penzi lake kuweza kuvunjika. Hakuwa na ubaya wowote ule na bidada Tanasha Donna. Na mwisho wa siku kweli yale ambayo alikuwa ameyazungumza Zari the Boss Lady ya tumeanza kuyaona baada ya lile kutokea kwamba wawili hao kuvunjika kwa penzi lao. Hayo yote yalikwisha tabiliwa na bidada Zari the Boss Lady kwa kusema kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye ni mjanja mjanja sana, pia vile vile muongo, kwa hivyo usiwe na asilimia nyingi za kuweza kuwa naye katika maisha yako. Lakini swala jingine ni lile ambalo alimwambia kwamba unapaswa kusave pesa ili uweze kuja kuona ni kwa namna gani unaweza ukamlea mtoto wako. Leo hii Tanasha anakwenda kumshtaki Diamond Platnumz. Unahisi ni je, ana haki gani ya kuweza kupewa mali zozote zile kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz? Je, yeye ni mke halali wa Diamond Platnumz? Unakuja kupata jibu hapana, kwa sababu hawakuwahi kufunga naye ndoa. Huo ndo ukweli. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section. Mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, pale ambapo unaweza ukaona kabisa, unaweza ukachangia chochote kile, na sisi tutaona ni kwa namna gani mawazo yako yanaweza kufika mahala pazuri. Lakini kwa embe bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimekufikia mara moja. Baki nasi Matukio Online TV kwa taarifa mbalimbali. Asante sana.